Hapa kuna swala la mwisho ambalo linahusiana na wewe kama wewe. Najua tumeongelea mambo mengi na hayo mengi ni ya msingi. Kipi ambacho kinakusumbua sana kuhusiana na jamii yetu ya Mbembe Mbondo aishie hapa Marekani na sehemu zingine zozote zile?
Ndiyo, kinachonisumbua zaidi ni ile migawanyiko katika Wabondo, na tukiwa na migawanyiko, ina maana hapo tumekosa malengo, sababu wenye kuwa na lengo moja wanakuwa na lugha moja na wanakuwa umoja, na hicho kabisa kinanisumbua sana katika maisha yangu, na ndio maana tumefanya lile ambalo tunaweza kufanya ili tuwalete Wabondo pamoja, na hatuchoki, tutaendelea kufanya hivyo mradi tuhakikishe kwamba tumefikia hilo lengo la kuwaweka Wabondo pamoja, sababu tukiangalia Australia tumesikia hali ni hiyo hiyo. Kuna wakati nako huko kulikuwa wenyekiti wawili, sijui kama leo anakuwa mmoja, lakini inawezekana bado wanaendelea hivyo hivyo.
Unasikia mambo ya Wabondo, hata Australia nako hivyo hivyo, habari zilikuwa ni zile zile ambazo zinapitikana hapa Marekani, na haijulikani kwamba kama tayari wameshaungana wamekuwa kitu kimoja, aidha bado wanaendelea vile vile. Sijui huko ni kutaka madaraka au vipi? Henyi wa Galatia,
Wagalatia kweli.
Nani aliyowaloga eh?
Inasikitisha, inasikitisha sana, inasikitisha kwa kweli. Kwa hiyo nafikiri ni wito letu ni kuwaomba Wabondo tujichunguze, tujirudilie, tuangalie wapi tulipopotoka na nini tufanye ili tuweze kufanya safari katika njia iliyo sahihi ambayo itatupeleka kwenye malengo.